Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna mtu mmoja alinitumia message akaniambia, uliongea last week kuwa mazungumzo yanayoendelea Qatar yalikuwa ni mazungumzo ya kuhadaa, lakini anasema amesikiliza kwenye vyombo vya habari vya magharibi asubuhi, kuna chombo kimoja alikisikiliza kikasema kuwa yale mazungumzo yameshindikana. Ukipita kwenye vyombo vya habari vingi hivi sasa ukaenda kusoma ambavyo hasa vinazungumza kuhusu what is going on in Middle East, utapata jibu kuwa hakuna tena mazungumzo ya usitishaji wa vita, ni kuwa yamekwama. Narudi kile ambacho huwa ninawakumbusha kila siku, siasa ya dunia ni mchezo ulio wazi kuliko kitu kingine. Yaani ni mchezo unaonekana vyema kabisa ukitulia bila kuweka hisia zako. Nilizungumza kuanzia awali kabla ya safari ya Netanyahu niliposema kuwa hapakuwa na nia ya usitishaji. Kulikuwa kuna hadaa ambayo Netanyahu alikuwa anakwenda nayo. Netanyahu alikuwa na mazungumzo muhimu sana na Donald Trump, na ziara yake ilikuwa inamlazimisha aende Marekani. Angefika Marekani bila chochote kuwa kuna nini kitatokea, kwa sababu hakuna swali kubwa ambalo angekutana nao kwa vyombo vya habari vya Marekani na duniani kuhusu Gaza. Kwa nini kinachoendelea Gaza? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo wakaamua kulibeba lile swala la Gaza waende nalo, halafu wakalifanya kama mjadala, lakini ndani yake kulikuwa kuna ajenda nyingi ambazo hasa kusudi kubwa lililompeleka ilikuwa ni Iran na mpango mpya wa Iran, Marekani, Israeli. Wanafikiria kufanya nini baada ya kuhadaa ulimwengu kuwa wameangamiza nyuklia za Irani. Walikuwa wanapaswa wakutane, wapange mipango mipya, wanawezaje kujikwamua kutoka kwenye hilo. Sasa katika hilo la Irani ndio likaprintiwa kwa nje na uso wa Gaza, ukisomwa Gaza, Gaza, Gaza. Na baadhi ya watu wakabeba kabisa huo wimbo kuwa makubaliano niliwaambia kuwa siyaoni kwa nafasi kubwa, nilikuwa nayapa nafasi ndogo sana, na hata niliwaambia kuwa ikiwa haya makubaliano yatafikiwa, basi ndio yatakuwa makubaliano yenye uvunjaji mkubwa wa masharti kuliko makubaliano yote yaliyowahi kutokea. Nilisema kuwa yatakuwa ndio yataongoza kwa kuvunja utaratibu ikiwa watafikia makubaliano. Lakini umeona kuwa walipokwamia ni jambo moja. Hamas imekubali kuachia mateka. Jambo walipokwamia ni kuwa tu Israel ikakataa vikosi vyake kuondoka Gaza. Halafu ukirudi nyuma wanakuambia Israel imekubali usitishaji wa siku 60. Mnakumbuka nilivyowaambia kuwa unapotuletea jumla, halafu tunapoanza sasa kujadili kuwa hebu tuangalie sasa huo usitishaji wa siku 60 unafuata hatua gani, hapo ndio tutapokuja kugundua ulaghai wote. Ulaghai wote ulikuwa hapo kuwa ambao ulitolewa na Marekani na Donald Trump. Na katika ngoma hii Trump anacheza vizuri kwenye chorus. Yani anahadaa vizuri, kwa sababu usitishaji wa siku 60 aliutangaza Trump akisema kuwa Israel imekubali usitishaji wa siku 60. Alafu hatutaki mjadala, tumesitisha nini? Sasa kinachozungumzwa leo hakuna usitishaji, hamna, kwa sababu kaisha maliza ile ziara yake ya Marekani. Lengo kubwa lilikuwa ni ziara ya Marekani, unawezaje kwenda na kurudi bila kukutana na pressure. Mnakumbuka ziara ya Trump Mashariki ya Kati ilivyohadaiwa, kwa sababu ilibeba vitu viwili. Ilibeba usitishaji na wa Yemen, ikabeba usitishaji mazungumzo ya Irani kwa kiwango cha hali ya juu, kuwa mazungumzo yako pazuri na Irani na nini na nini. Mnakumbuka ilikuwa ni katika triki ya kuweka usawa ili mazungumzo yaendelee, yani tumtimize malengo, yani tunatimiza malengo yetu halafu mambo mengine yanaendelea. Sasa hili la Israeli na Hamas lilikuwa liko wazi wazi wazi, na lilirudia mara kadhaa kuwakumbusha, jamani, angalia hapa, angalia hapa. Nimewambia siku moja kabla ya Netanyahu kuondoka kwenda Marekani, alikuwa na kikao kizito na mgongano mkubwa ulitokea kati yake na mkuu wa majeshi Eyal Zamir, wakati anapokataa kufanya mzingiro. Lakini wakati Netanyahu anaondoka, alimuagiza Zamir kuwa Nenda kahamishe watu wote wanatakiwa wakaishi Rafah. Watu 350,000 kwenye miji ya Khan Yunis na miji mingine yote waende wakakae Rafah. Yani hamisha watu 350,000 ambao walikuwa pembeni pembeni ya ile miji wakakae mji mmoja. Hilo ndio agizo aliokuwa ameambiwa lipokee. Na hata kwenye mzozo wake ulivyotokea kati ya mawaziri wawili waliogombana na mkuu wa majeshi, akasema huwezi kulizingira ili eneo la watu milioni 2 wenye njaa, watatuletea madhara, na kama tunaweka mzingiro kuwa lazima tukae hapa, bajeti yake iko wapi? Kwa sababu huwezi kuwatawala watu hawa, unahitaji kila kitu, ni watu wengi wako eneo dogo, watu wengi, huwezi. Wakaleta msuguano mkubwa sana na mawaziri wale, lakini agizo la mwisho la Netanyahu lilikuwa upande wa mawaziri. Alafu wakati huo anasafiri. Anasafiri kwenda Marekani, lakini katika mazungumzo ya Marekani alitoa ishara kuwa hili swala halipo. Alipoulizwa swali Trump kuhusu watu wa Gaza kuhama au wahami, alipoulizwa swali alilijibu Netanyahu, tayari lilikuwa limeishatoa jibu kabisa kuwa ya mipango yao ya baadaye ikoje. Halafu na zile propaganda, zile geresha geresha zote zilikuwa zinajionyesha wazi kuwa hapa geresha, hapa ukweli, hapa ukweli, hapa geresha. Kila kitu kilikuwa kiko wazi, ni watu tu kutokutaka, yani ile kuamini kuwa hii ikoje. Sasa naenda kapitia vyombo vya habari, utaona kuwa ni swala limeshindikana, yani ni kama mazungumzo yamefeli, kwa sababu Israeli hataki kuondoa askari wake. Sasa kuna mtu mmoja jana alinitumia message akaniuliza, Rahby, naona hii Srebrenica ile ambayo mauaji yalitokea kule Bosnia, kama jana kulikuwa kumbukumbu ya miaka 30, unajua toka 95 unaweza kusema kumbukumbu ya miaka 30 ya mauaji makubwa yaliyoua watu wengi. Mbona hii story hujawahi kutupa ukatuhadithia, yani ikoje ikoje? Niliwahi kuizungumza. Sema niliwahi kuizungumza kabla hatujaanza hata uchambuzi wetu wa kwenye magrupu, zaidi ya miaka, mwanzo kabisa wa mzozo wa Gaza. Niliwahi kuizungumza nadhani through YouTube katika channel nyingine ambayo nakumbuka YouTube walifutilia mbali ile channel yangu baada ya kuwa hawataki yale ninayozungumza, lakini hili swala mimi nilishalizungumza. Niliwahi kuwaelezea kadhia ya Gaza. Unaona hiki kinachotokea Gaza ni marudio ya yale yalitokea Bosnia. Wale ambao wana umri mkubwa kidogo mnakumbuka mzozo wa vita vya Balkan, mnakumbuka vizuri. Mimi nilikuwa ni mdogo, na wakati ule vita vya Balkan vinapiganwa nilikuwa bado kabisa mdogo, nasoma primary, lakini nilikuwa nikipenda kufuatilia habari. Kwa hiyo nilikuwa na patapata zile update, zile taarifa, na ndio maana nilivyokuwa kuanza kusoma haya mambo haikunijia ugumu kujua historia, kwa sababu tayari nilisikia wakati huo, na at kipindi nakumbuka vita vya Balkan, nikisikiliza vita vya Balkan. Ni muda mrefu kidogo umepita, lakini haya unayoyaona yanayotokea Gaza ni marudio ya kile kilichofanyika Bosnia. Bosnia inaanzia mbali historia yake. Siwezi kukupa historia yake yote kwa sababu ni historia ndefu sana ambayo itapoanzia, lakini nitakurashia rashia juu ili upate mwanga wa ulimwengu uliposimamia, halafu utaelewa kuna jamii moja ya upande mmoja ilivyo kwenye usingizi, halafu kuna jamii moja iko macho kabisa. Juzi kule Ujerumani maandamano yalifanyika maandamano, halafu kukawa kuna onyo ambalo limetolewa Ujerumani. Yani kuna taasisi moja ya kidini ya Kikristo ambayo iko Ujerumani, nadhani ilikuwa ni Ujerumani, ilikuwa imepeleka malalamiko kwa serikali, yani wanaishtaki serikali ya Syria kwa sababu serikali ya Syria imeshindwa kuwalinda jamii ya wachache. Mnakumbuka bomu lililolipuka kwenye kanisa siku chache zilizopita hapa, kama wiki 2-3 kule Damascus, likaua watu walikuwa kanisani. Mnakumbuka ile bomu. Sasa ile kadhia ya vile vifo, Ujerumani wamebeba kufungua mashtaka kwa Syria kwa kushindwa kulinda jamii ya wachache. Hivi unanielewa? Wajerumani na wale waliopo kule Syria wala sio katika jamii moja. Yani wale ni wa Orthodox, sijui hawa ni, yani ni madhehebu tofauti, yani wala hawashei madhehebu, hata katika hawashei chochote, lakini wale ni jamii yao, yani ni dini moja.
Jinsi wanavyoweza kulinda jamii moja kwenda jamii nyingine, haijalishi huyu nini. Sasa njoo wakute hawa huku, huyu Shia, huyu Suni, huyu kafanya nini, kafanya nini. No, sipendi sana kugusa mambo ya dini, lakini kuna vitu viko wazi kabisa, wala huhitaji kutumia nguvu kubwa sana. Mfano, mzozo uliotokea Serbia miaka 30 iliyopita, au tuseme zaidi ya miaka 30, kwa sababu asili ya mzozo uliotokea hapa Bosnia na Serbia, Croatia, Herzegovina, huu mzozo uliotokea tuseme vita ya Balkan ilianzia hasa baada ya nchi kuanza kujitoa katika Jamhuri ya Yugoslavia. Jamhuri ya Yugoslavia ni moja ya jamhuri ambayo iliundwa baada ya vita ya kwanza ya dunia, ikaja ikaimarika baada ya vita ya pili ya dunia, lakini nchi zilitangaza kujiondoa ondoa kwenye miaka kuwa huyu tunatoka, huyu tunatoka, tunatoka. Zilitoka baadhi ya nchi. Sasa unajua makao makuu ya Yugoslavia yalikuwa Serbia na mji mkuu ulikuwa ni Belgrade. Ndani yake nchi zenye nguvu ambazo zilikuwa zinaendesha hii jamhuri ya Yugoslavia ilikuwa ni Serbia na Croatia. Ndio ndani yake sasa unakuta baadhi ya nchi zingine kama hiyo Bosnia. Kulikuwa kuna Bosnia yenyewe and Herzegovina, lakini kulikuwa kuna Croatia, kulikuwepo na Macedonia, Montenegro, Serbia na Slovenia. Hawa ndio walikuwa wanaunda jamhuri ya Yugoslavia. Sasa jamhuri hiyo ilikuwa chini ya udhibiti wa kikomunisti. Wakati ule rais alikuwa anaitwa Josip Broz Tito mwaka 1944 hadi kifo chake mwaka 1980. Sasa baada ya kifo cha huyu kulitokea kama mivutano mikali katika jamhuri zikitaka kujitenga mpaka kufika mwaka 91 Slovenia na Croatia zilitangaza uhuru wao kutoka kwa Yugoslavia. Wakati huu Slovenia na Croatia zinatangaza uhuru wao kujitoka kwenye Yugoslavia, unajua ndio jamhuri ya USSR pia ilikuwa inasambaratika. Kwa hiyo ni kipindi ambacho zilikuwa zinasambaratika zote jamhuri za Yugoslavia. Sasa ilikuwa ndio mwanzo sasa wa kuiparaganyisha hii jamhuri ya Yugoslavia. Mwaka 92 mwezi Machi mosi, Bosnia na and Herzegovina ambazo mpaka sasa zinahesabika kuwa ni nchi moja, Bosnia na Herzegovina, zilifanya kura ya maoni ya uhuru, na wenyewe walifanya kura ya maoni, je, wanataka kubaki ndani ya jamhuri ya Yugoslavia au watoke ndani ya jamhuri ya Yugoslavia? Kwa walipofanya kura, asilimia 99.7 ya raia wa eneo hili, yani ya raia waliopiga kura, asilimia 99.7 waliopiga kura, unajua waliopiga kura walikuwa ni ile turnout inaitwa, waliojitokeza kupiga kura walikuwa ni asilimia 63.4 ya watu wote wanaoishi ile eneo. Lakini katika asilimia 63.3 ya wapiga kura wote walioenda kupiga kura, asilimia 99.7 walisema wanajitoa ndani ya Yugoslavia.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.